Karibu Tabora, karibu Toronto.
Mimi naitwa Kabona Hamis Kabona, ni mzaliwa na mkazi wa Mabama. Tumekutana na Bwana Hassan Mohamed Wakasuvi katika mwaka 1962, yeye akitokea sehemu ambayo mimi sitambui, alikuja akaanza darasa la pili na mimi nikiwa darasa la pili. Kwa hiyo tumesoma naye mpaka darasa la nne. Wakati ule tunaishia darasa la nne, unafanya mtihani. Tulipofanya darasa la nne mtihani wote hatukufaulu, tumefeli. Lakini mwalimu mkuu wakati ule shule ya msingi Mabama aliwataka wazazi wetu sisi ili tukarudie tena darasa la nne kwa sababu maksi zetu hazikuwa mbaya sana. Mwaka 1965 wote tukafaulu. Mimi nikaenda Eloi Upper Primary School Sikonge kwa ajili ya darasa la tano, na mwaka huo 66 darasa la nane lilikuwa limefutwa, kwa hiyo tukaishia darasa la saba. Yeye akaenda mbele kidogo kwenda Chabuta shule ya msingi Upper Primary School la tano mpaka la saba. Kwa bahati mbaya au nzuri, wote hatukufaulu, tulirejea Mabama. Sasa 68 69 kila mtu alienda na shughuli zake na familia yake. Mimi niliendelea kukaa hapa Mabama na yeye akiwa nyumbani kwao. Lakini ilipofika mwaka 74 tulikusanyika tena tukajikuta wote tuko Mabama na tukaanzisha hoteli. Baada kwanza tulianza masuala ya vijana, tukaanzisha masuala ya hoteli inaitwa Vijana Hoteli, na mwenzetu tukamchagua kama kiongozi wetu akiwa kama mwenyekiti hapa pa Mabama. Na hiyo hoteli na Vijana Hoteli ndio ambayo ilimpaisha mpaka kufikia hii hatua. Bwana, tulikuwa vijana wengi akiwemo marehemu huyu alikuwa diwani hapa, marehemu Kilugwe na wengineo ambao bila shaka tumeshatawanyika. Bwana, ndio tukaanzisha Vijana Hoteli. Bwana, baadaye ile Vijana Hoteli ikaendelea mpaka mwenzetu akawa mwenyekiti wa vijana wilaya ya Tabora vijijini. CCM. Anaenda anapanda hivyo hivyo mpaka leo hii amefika ngazi kutoka wilaya, kutoka vijana akawa wilaya vijana, yani wilaya maana CCM kamili. Bwana, mwenyekiti wa CCM wilaya Tabora kaskazini. Baada ya hapo basi ndio akafanya competition na marehemu, lakini kabla hajafikia kule, kabla hajafikia eneo lile akawa mtendaji wa kata Magili, baadaye akawa yuko hapa Itetemia kwa maana Kipalapala. Baadaye akaenda kusoma mwaka 82 akaenda kusoma Urusi mwaka huu mmoja, lakini kwa bahati nzuri, kwa sababu mimi nilikuwa best wake, alipotoka Urusi alikuja moja kwa moja hapa Mabama na kufika nyumbani kwangu. Wala akanituka tunazungumza masuala ya kule, akaendelea na ukatibu kata wake pale Itetemia, lakini baadaye aliendelea kuwa anapanda hivyo hivyo mpaka kufika sasa wakafanya nani kushindana na Bwana Nkumba, akawa mwenyekiti wa ile hoteli. Ilikuwa kati pale Mabama, kati ya sokoni pale. Baada ya kuwa tumekusanya zile pesa katika kuandaa sikukuu za Sabasaba, tunaweka ukuta ile. Basi mimi nilipokuwa Morogoro kule huko nyuma akaanzisha hoteli ile, lakini baadaye mimi nilirudi mwaka 76. Ile hoteli iliendelea mpaka mwaka wa kwanza sisi, mwaka wa kwanza mwaka 78 tulikuwa ile hoteli ni moja wapo katika maonyesho pale Tumbi, mwaka wa kwanza wa CCM tulikuwa Tumbi pale. Baadaye ilifungwa katika mwaka 79 majukumu ya uendeshaji ya huyu ambaye alikuwa kaikamata vizuri akawa sasa yuko kwenye majukumu mengine, lakini hiyo nyumba ipo mpaka leo ambapo tulikuwa tumekodi, na ilikuwa ni kama sio moja ya mali ya CCM, lakini ilikuwa tumekodi kile chumba. Chumba cha mahesabu na chumba cha kulishia chakula. Sasa hivi inatumika kama duka na sehemu nyingine wamefanya hoteli. Wakati ule mwaka huo kulikuwa na hoteli chache sana, hazikuwa nyingi, kwa kama mama ntilie kama wachache sana wakati ule, watu hawakuwa na hobi ya tunajua miaka ya nyuma hawakuwa na hobi ya kunywa chai. Ni katika hali ya kuwakusanya vijana kwa pamoja. Hali ya kuwakusanya vijana kwa pamoja, kwa sababu baadhi yao na wakati ule jeshi lilikuwepo, kuwafanya watu wawe na nidhamu, ile mapambano baina ya wanajeshi na raia tuyapunguza kidogo, na pale pale palikuwa na semina kwamba hili ni jeshi la wananchi na hawa ni wananchi, na huku wanapewa semina, basi tukawa tunaishi vizuri. Ni mtu wa michezo na mtu mcheshi na mtu mzungumzaji.
Mchezo gani?
Michezo mpira amecheza sana. Na tena alikuwa katika nafasi ya kipa. Mimi binafsi yangu nilikuwa nacheza nambari 7. Ni timu ya kijijini hapa hapa.
Ya Mabama.
Hatukuwahi kwenda mbali. Pamoja kwa mimi nilikuwa Morogoro pale nikachezea Nyota Afrika wakati wale Yanga wamefukuzwa fukuzwa kule, tulikuwa tunacheza nao, lakini sikuwa mchezaji mzuri wa kukabiliana na kina Sunday Manara wakati huo. Nilishituka sana na nilikuwa kwa sababu fulani, kwa sababu Hassan Wakasuvi ni mtu ambaye ni mkubwa katika nchi hii. Kuna watu ambao Kumkabili wanashindwa kumkabili tu. Kwa hiyo wengi walikuwa wananitumia mimi pamoja na msikitini pale, kama wanakitaka kitu mimi ndio nilikuwa naweza kuzungumza naye. Sasa hapa juzi tu wiki iliyopita tumeondoka naye mimi na yeye tukaenda katika mashamba yake, tukaenda ndani ya gari, akanitembeza kule mashamba akanionyesha, bwana. Lakini juzi na jana nilikuwa na shida naye vile vile, nikajua kabisa kwamba nimemuona akikatisha, baadaye nimfuatilie, nikamfuatilia sikumkuta, kumbe kaenda mjini. Bwana. Kwa hiyo yeye nilishtuka sana kwa sababu asubuhi nimeona gari akiwa anaendesha mwenyewe, lakini nakuja kuambiwa pale niko nyumbani kwamba huyu bwana kafishwa. Nilikuwa mtu wa kwanza kufika hapo, miongoni mwa wale watu wa kwanza kabisa kufika nilifika mimi hapo. Bwana. Atakumbukwa kwa ucheshi wake, kwa maongezi yake na pia kuwaweka vijana. Alikuwa hachagui katika makundi, alikuwa anakwenda anazungumza nao kama kawaida. Wakifika kwenye mabao anazungumza basi na wazee anazungumza, na ndio maana unaona umati mkubwa kabisa huu umekuja kumlilia. Watu wengi wamejifunza kupitia kilimo kwake. Analima na watu anawachukua kwenda kujifunza. Unakuwa ni ugumu tu wa sisi wapokeaji. Kwa hiyo sio mimi tu peke yangu ambaye nakwenda kule. Watu wengi wanakwenda kwenye mashamba yake yaliyo karibu na yaliyo mbali, anawapeleka. Ili anaweza kukupeleka wewe ukafikiri labda anakupeleka, lakini anakupeleka kwa niaba ukajifunze. Na hata ukiomba msaada, msaada mingi alikuwa akitoa yeye, hawezi kukupa fedha taslimu, lakini ukiomba mbolea, ukiomba jembe atakupatia. Mazungumzo yangu mimi na yeye ilikuwa ni kuboresha swala la eneo lake la kuku, na kule alipokuwa akizungumza akasema endapo tu umeme utaanza sasa kutolewa kwa ajili ya kwenda kwenye vitongoji, basi atafanya kila njia kitongoji cha kule anako mashamba yake ufike umeme, ili swala la ufugaji wa kuku hapa ni padogo, ana makuku kama 1000 hapa, lakini kule aende akapanue eneo kubwa. Alituonyesha kule, au tuseme alinionyesha mimi, na ndio ilikuwa lengo lake kubwa kuzungumza. Na jana ile ilikuwa nataka nizungumza kwamba lengo lake limefikia wapi. Mimi na yeye wote tulikuwa katika hobi ya kuwa viongozi wa vijana. Tumekwenda mikutano mingi sana, lakini alichonizidi mwenzangu, mimi ni mzuri katika kuandika, mwenzangu ni mzuri katika kusema. Mimi ukatibu naweza, lakini kuzungumza siwezi. Lakini mwenzangu ni mzungumzaji mzuri sana, na wewe unamfahamu. Alikuwa akifika kwenye majukwaa, muda wa majukwaa anasema ukifikia mahala ukigombea, nikiwa jukwaani tusilaumiane, tukitoka marafiki. Hata kama wewe Kabona, mimi Kabona, hata kama wewe Kabona ukisimama pale basi nitakunanga kupitia chama chako, lakini tukitoka pale tunazungumza, tuko salama. Tulipokuwa tumekwenda, kanionyesha pori kwamba hili pori la eka 450 hili nalitenga kwa ajili ya mizinga, humu sitaki kulima chochote. Ananionyesha ile pori, na alikuwa tayari ameshazungumza na benki mbili ikiwemo CRDB, nyingine nimesahau, ili mmojawapo wafanye naye shughuli ya mizinga. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tumeongea naye kwa siku tumekwenda porini ni swala la kutengeneza mizinga katika pori lenye ukubwa wa eka elfu, kwa maana eka 400, sio elfu, 450, kwa ni 450. Pori lingine lilikuwa na ekari hilo la 450 lina lizi tayari, lakini hili lilikuwa na 800 na kitu, ilikuwa ndio anapelekea kwenye kupata lizi. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema inshallah.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika.
Na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.